Iko damu ya Yesu inayonena mema kwenye maisha yetu. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya
Kuza wewe Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, usifiwe wewe na uhimidiwe wewe kwa sababu ya kusanyiko na makutano haya ambayo Mungu umeyaruhusu tena yaweze kufika madhabahuni pako, mbele ya uso wako, e Mfalme wa wafalme. Wanahitaji wakusikia wewe na wakuone wewe kwa damu yako ya msalaba, damu inayonena mema, damu inayookoa, damu inayoponya, damu ya urejesho. Bwana Yesu, ninaiachilia ile damu ya Kalvari, damu yako ya thamani, damu ambayo Bwana ikinyunyuzika inanena mema. Jioni ya leo ninaiachilia hiyo damu. Jioni ya leo ninaimimina hiyo damu kwenye anga la mahala hapa na ardhi yake, watu wa mji huu wa kila mahala, walioko karibu na mahala hapa na wale ambao wako mbali na mahala hapa, ninaiachilia damu yako kwenye milima yote, ninaiachilia damu yako kwenye mapango yote, naiachilia damu yako kwenye vilinge vyote vya waganga, naiachilia damu yako kila mahala, ninaiachilia damu yako kwenye mito mikubwa, kwenye majamanda, kwenye makaburi, kwenye njia panda na kila sehemu ya makutanio ya ulimwengu wa giza. Yesu Kristo, naiachilia damu yako. Damu yako inene mema, damu yako inene mema, damu yako inene mema, inene mema sasa, inene mema kwa wote waliokaa kwenye majumba yao, waliokaa kwenye virapo, waliokaa kwenye vibanda, waliokaa kwenye vijiwe. Naiachilia damu yako, ninaiachilia damu yako, na malaika wako wa vita waende wafanye vita na wale wote wanaofanya vita juu ya makutano haya, juu ya kusudi lako, wanaoinua vita, wale wote wapinga Kristo Yesu Kristo wakutane na msako wa malaika wa vita Mikaeli na jeshi lako, ninaliachilia sasa liende ndani ya mji huu na mipaka ya mji huu, kila mara malaika watembee, malaika wazunguke kwenye majumba yote, kwenye vichochoro, kwenye vijiwe, kwenye milima, kwenye mapango. Ewe Mikaeli, wewe jemedari wa vita, ninakuachilia leo, ninakuachilia leo, ninakuachilia leo kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Jehova, asante Mfalme wa wafalme. Uhimidiwe wewe, utukuzwe wewe. Mimi niliye kuhani wako ninashuka chini ya madhabahu yako. Wewe mwenyewe Bwana ujitwalie utukufu wako. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Watu wa Mzugelo weuli, watu wa Mzugelo weuli, punga mikono katika Bwana, piga makofi na vigelegele, shangilie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Yesu, mwambie Jehova ya kwamba unanitosheleza, ya kwamba unaweza, ya kwamba unaokoa, ya kwamba unaponya. Na jioni ya leo amekuona, amekuona wewe na nyumba yako, amekuona wewe na maisha yako, amekuona wewe na afya yako, amekuona wewe na mashamba yako, amekuona wewe na mambo yote. Jioni ya leo Bwana amekuona. Piga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mshike mkono jirani yako, nenda kakane, mwambie twende rafiki yangu, mwambie twende tukatulia uweponi mwa Bwana, mwambie utabasamu, mwambie ufurahi, Mwambie ucheke, mwambie mambo kunoga, mwambie mambo yamenoga, huku ni raha. Yaani katika mambo yanayoninogea kuwa na Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina. Hakuna vitu vinavyonoga duniani hapa kama kuwa na Yesu. Yesu ananoga bene wewe. Kuna vitu fulani wakati mtima unafanya kudu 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 kwa sababu ya Yesu kunoga. Haleluya, haleluya. Naomba uketi utulie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi njema, kazi nzuri ambayo inafanyika kwenye viwanja hivi vya CCM. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu walioanza tangu mwanzo mwa mkutano, siku ya kwanza na ya pili, hata siku ya jana ya tano, tumeuona mkono wa Bwana haujatupungukia wala kutuacha. Watakatifu wa Bwana ambao mlitangulia, kwa kweli Mungu awabariki sana. Lakini pia nitoe shukrani kwa ajili wana maombi, watu wa Mungu, kabineti ya Mungu, serikali ya Mungu, kwa kazi nzuri mnaoendelea kuifanya na kuitenda kwa ajili ya roho za watu wa Mzugelo mahala hapa. Yawezekana kwa macho ya nyama tusione, lakini kwa macho ya roho Bwana amefanya, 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 amefanya na anaendelea kufanya na ataendelea kufanya. Haleluya! Wana maombi wenzangu, Mungu awabariki. Lakini pia waimbaji wote, wenyeji na praise team kutoka Dar es Salaam, kwa kweli Mungu awabariki sana. Lakini kipekee nizidi kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyeyabeba maono haya, mbeba maono wetu, rafiki yetu, mtumishi mwenzetu katika shamba la Bwana. Kwa kweli Mungu akubariki, akubariki sana, kwa sababu ili jambo sio la kawaida, sio jambo la kawaida. Hizi ni baraka za Bwana, na wakati wa Bwana aliukusudia kupitia wewe, watu wa Mzugelo wamuone Bwana, watu wa Mzugelo waokoke, wafunguliwe, waponywe, wainuliwe, wapelekwe kwenye viwango ambavyo Bwana amevitaka kwenye maisha yao. Sema amina. Baba mwinjilisti Mzegeli, Mungu akubariki. Wakati nafanya maombi uliponipeleka mlimani, karudi tena nikasikia wewe ni hazina ya Bwana hapa Mzugelo. Wewe ni hazina ya Bwana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Neno kuu la mkutano wetu linatoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 11 ukianza na aya ya 28. Maneno ya Mungu yanapatikana katika kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 11 ukianza na aya ya 28. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, jitieni nira Amina. Nashuka mwenzangu, shoga, rafiki yangu, mimi nashuka. Maana nimekaa juu hapa ninaona mambo fulani hivi siyaelewi. Sasa ninafanya kuwashukia huku huku. Sema amina. Haleluya. Habari unayoisikia au wewe ambaye umetoka kusoma pamoja na mimi ni habari ambayo Yesu Kristo anayaeleza makutano. Kuna mahala Yesu alikuwa anahutubia, alikuwa anahubiri, akawaangalia wale watu waliokusanyika, ile jamii yote ambayo imekusanyika pale, kuanzia rohoni mpaka mwilini. Akaona hawa watu wana majanga mengi yasiyokuwa ya kawaida. Sema amina. Akaona hawa watu na akaelewa kwamba hawa watu wana mapito mengi, wana mambo mengi walioyabeba kwenye maisha yao. Na unajua historia inasema ya kwamba kipindi kile kilikuwa ni kipindi ambacho taifa zima na mji mzima wa Yerusalemu walikuwa wanatawaliwa katika utawala wa kidikteta, kibepari, chini ya mfalme Herode. Maisha ya watu wengi yalikuwa ni maisha ambayo yalikuwa wanaishi pasipo kukosa, walikuwa wanakosa uhuru, walikosa uhuru wa kuyaamuria mambo yao. Kila kitu walikuwa wanapangiwa, walikuwa wanaamuriwa. Sheria zilikuwa ni kali, sheria zilikuwa ni ngumu. Na ndio maana ukija ukisoma hata kwa habari ya uzalio wake Bwana Yesu, unakuja kuona kuna mambo yalitokea kwa huyu mfalme alipopashwa habari ya kwamba Bwana, sikiliza mfalme, tukuambie kwenye huu mji kwa hapa mahala tunaona kuna mfalme mwingine amezaliwa, maana kuna nyota inang'aa, kuna nyota inawaka, kina nyota inamulika. Kwa kweli hii nyota tunavyoiangalia, huyu ni mtawala mpya, anakuja kufanya mapinduzi. Mfalme akatoa oda akasema, nendeni mkamwangalie, halafu murudi hapa muje muniambie ni wapi huyo anakopatikana, ni wapi huyo alikozaliwa, na mimi nifanye mambo yangu. Wala kina mamajusi walipoenda, walipofika kule, wakati wanayafanya yote, malaika wanawatokea, wanawaambia msirudi kule. Mfalme alikosa habari juu ya kuzaliwa hata kwa Yesu. Alichokiamuru ni kuanza kuwaua watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Na Yesu akakimbia, akakimbilia Misri. Saa ilipofika ya Yesu Kristo kuambia makutano habari njema, na hii habari inaanzia hapa. Anatangaza mwaliko wa bure, anawaambia watu ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote na msumbukao na kuelemewa na mizigo. Hakuishia hapo, akasema tu sio kuelemewa na mizigo, bali mkifika kwangu nitawapumzisha. Jioni ya leo kuna watu wanaenda kupokea pumziko katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, wanangu mpo? Masela wenzangu mpo? Wana nawaona hapa. Mimi mwenyewe pia mwana, sema amina. Akina dada mpo? Akina dada mpo? Nawaona. Na nawaona. Haleluya. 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 Unajua Yesu anaposema njooni kwangu na nyinyi nyote mnaosumbuka kwenye haya maisha, hakuna mwanadamu asiyesumbukia juu ya jambo fulani. Kila mmoja hapa analo jambo analolisumbukia kwenye maisha yake. Hata mwenyewe na upande wangu na uchungaji wangu, yapo mambo ambayo Kwenye maisha yangu. Sema amina. Kuna ambaye asumbuki na jambo hapa? Haleluya, haleluya. Mwenyewe nasumbukia, kuna mambo nayasumbukia. Watoto wangu wasome vizuri, sema amina. Watoto wangu wasome shule nzuri, sema amina. Wale zikauke niwe na hela, sema amina. Ninawaza mke wangu atokeleze namna gani ili nisikonyeze konyeze wadada wengine, sema amina. Kila mmoja aliyoko hapa kuna jambo ambalo kwenye maisha yake lazima anayasumbukia. Hayo nimejaribu kusema tu kwa sehemu, lakini nikirudi kwenye vazi la kichungaji, yako mambo ninayoyasumbukia hata ndani ya kanisa. Sema amina. Yapo. Hakuna mchungaji ambaye atachunga kondoo asiwe na masumbuko ya kuhakikisha kwanza kondoo wake wanakula vizuri, wanakuja wananawiri. Hakuna mchungaji atakayeingia kwenye ibada asihakikishe kondoo wake wanatoa maziwa, kwa lugha nyingine wanatoa na sadaka. Sema amina. Haleluya. Sio hivyo tu, ukienda unasumbukia, wakati mwingine unakutana na wazee. Sema wazee. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie wazee. Hebu unajua duniani hapa kuna wazee wahuni, wazee waovu. Wapo ambao ukiingia watakusumbua, wazee waovu. Umewapa nafasi, wazee wanakusumbua, wanageuka kuwa mzigo, wazee walevi. Sema amen. Sema wazee walevi. Kuna wazee wahuni wamezoeka, lakini hawatosheki. Akipita vye anakonyeza konyeza vye, wewe mzee umetoka meno, lakini bado unataka dogodogo. Sema amina. Sasa Yesu aliangalia mambo mengi, watu ambayo wanayasumbukia. Kuna wengine amekanyaka kwenye hii ardhi, mnasumbukia kwa habari ya mume wako. Kuna wengine amekanyaka kwenye hii ardhi, anasumbuka kwa habari ya watoto aliyowazaa, amewaweka tumboni kwa muda wa miezi 9, lakini hao watoto wamebadilika, wamekuwa mabandidu, wamekuwa wauni, wengine wamebadilika, wamekuwa wanadanga. Sema amina. Sema amina. Kuna wengine yuko hapa anasumbuka kwa ajili ya mume wake. Na ndio maana miongoni mwa mkutano ambao Yesu Kristo alikuwa anahutubia, akatokea mama mmoja akaamua kujilipua, akagumia kwa sauti yake, akasema maneno haya, heri ya wewe tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Anasema hivi, heri ya wewe tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Unajua, ukimchukua huyu mwanamke ukamweka hapo, kuna mambo unaanza kuyafikiri kwamba huyu mwanamke sio tu masumbuko, ndani ya masumbuko amebeba mzigo. Aidha unaweza ukawa mzigo kwa habari ya mume wake, au unaweza ukawa mzigo kwa habari ya watoto aliyowaleta hapa duniani. Ukija kwa habari ya mwanaume kwamba anaweza akawa mzigo, kuna wanaume wamesahau majukumu na nafasi ambayo Mungu amewapa hapa duniani. Badala ya kuwa kichwa wamekuwa pasua vichwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Wamama, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaelewa mume wako ni pasua kichwa badala ya kuwa kichwa? Au unazungumza uongo? Nikwambie mzigo wa mume wako, kwa sababu Mungu ametupa nafasi. Yoyote akiukubali wito atasimama as a father kwenye maisha ya watu, atasimama kama big daddy kwa ajili ya mke wake, atasimama kama baba kwa ajili ya watoto wake. Lakini ukimwona huyu mtu anaitwa kuwa kichwa cha familia, lakini haelewi maana ya kuwa kichwa, kwa sababu sifa ya kichwa lazima macho yaone, yaone mambo ya nyumbani, aone mke wake ndara zimeisha zimetoboka, aone Glycerin imeisha, kwamba ninunulie glycerin huyo, nimwambie mke wangu sasa hapa umesuka twende kilioni, sasa sina hela tena. Leo nimeokota hela ya vitunguu, nimeokota hela ya maharage, twende Rwambuyuni pale, ukaingia saloni ukajipapatue papato papato, ukaonekane unavutia, unaitwa, lakini mpaka mafuta ya kula yameisha, anaogopa kununua mafuta. Huyo mwanaume au taira? Haleluya. Unaenda haraka haraka. Yaani wewe toka 2005 godoro aliolinunua mume wako mpaka leo. Sema amina. Anaona au haoni? Mzigo sio mzigo. Yaani godoro limebadilika, limekuwa na rangi nyingi. Mtoto wa kwanza amezaliwa kwenye godoro hilo hilo, mtoto wa pili kwenye godoro hilo hilo, limebadilika, limekuwa na rangi rangi, ramani ya Afrika Mashariki, Afrika sijui Afrika, mara ramani ya dunia, godoro hilo hilo. Wewe mwanaume upo tu, alafu unakaa vijiweni unasema mimi na mke na watoto. Wewe ni mshamba, ukome leo. Habari njema inasema njoo kwangu, njoo kwangu, akupe mzigo mwepesi, akupe akili ya kuweza kupambanua mambo ya kuyafanya kwa mke wako na watoto wako. Haleluya, haleluya. Nigonge nisigonge? Mwambie mwenzako ndo mvua inaanza. Mwanaume mshamba mmoja, yaani anajisifu na watoto wanne na mke mmoja. Watoto ukija kuangalia, suruali viraka, suruali mkenyelo, suruali imefuma kwapa, imefanya kwa gwada. Ukimwangalia mtoto wewe baba, miaka na miaka unalima vitunguu, unalima maharage, wewe baba unashinda kuangalia kwamba hata yebo yebo za mwanao, hata madaftari ya mwanao yamekwisha. Wewe baba gani wewe? Wafungulieni kamba hapo, naona upako unawashukia hao. Haleluya, haleluya. Naomba mwafungulie kamba hapa, wamama naona upako mwashukie, lakini mjiandae na nyinyi dozi, na nyinyi mizigo nyinyi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuzumu au tusizumu?
Tuzumu.
Nigonge nisigonge? Mimi wenzenu nachompendea Yesu raha. Yaani Yesu kazi yake kusema ukweli. Maana inawezekana kuna wazee wengine huko wananunia.
Wanakununiaje sasa?
Kubaki anasema kwani huyu ametoka wapi? Mfupi na mwana hii, yaani mfupi kuliko. Mimi sio mfupi, mimi baba yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unashangaa maisha ya ndoa, wale ambao wanasema pia wapo kwenye ndoa, badala ya kuifurahia ndoa, ndoa inageuka kuwa pancha, ndoa inageuka kuwa ICU. Wengine wanalala na vipenzi, wengine wanasema ubwaya ubwela, wengine undugu umala, yani ni vurugu juu ya vurugu. Kuna wakati unakuta hata usiku unakosa usingizi, unawaza sijui bwana leo likitoka kwenye pombe huko atakuja na lugha gani? Sema amen. Sasa unashangaa mama anakaa hapa kwenye moyo wake anabeba mzigo wa uchungu, anakuwa na uchungu mkubwa, badala ya kumwombea mume wake anabaki kujutia. Haleluya. Na ndio maana kuna wengine sio kama baba walitamani waende kwa waganga wa kienyeji, sio kwamba walitamani waende kwenye mazindiko, sio kama walitamani, walikuwa wanatafuta namna gani wanaweza kushusha mzigo kwa ajili ya mume wake. Akafikiri waganga wa kienyeji watampa Mwisho wa yote limbwata halijasaidia. Madawa yote uliyotia kwenye ubwabwa, kwenye viazi, kwenye bagia, kwenye vitumbua vimegonga mwamba. Lakini Yesu jioni ya leo anakuita, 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 anasema mwanangu njoo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mwambie mwenzako Yesu ananiita. Kwa sababu amekuona we mama kwamba una mzigo kwa habari ya mume wako. Amekuona, anasema mwanangu, ulivyozunguka mlima huu sasa yatosha. Umejaribu kutafuta hata ushauri wa majirani zako, mashostiko mashostingo, ukaenda kwa rafiki yako ukamwambia, shoga, yaani nikuambie mume wangu amada amada, nimechoka. Oh, sikiliza shoga, nikwambie kama mume wako hajatulia tulia, hakuna jiko lenye mafiga mawili. Tafuta jiko lenye mafiga matatu ujipoze poze. Unashangaa mwanamke naye anaongeza mzigo juu ya mzigo, mwanamke anabadilika kuwa danga, wanaruhusu mpaka mapepo ya ukahaba yanawaingia. Unashangaa mke wa mtu anadanga, akienda mtoni tetete, akienda kwenye nani tetete. Mwanamke anabadilika, anakuwa sheri ya kijiji. Wewe unadhani hapa kuna sheri za kijiji hapa? Ikija Fuso amepita naye, Rava4, Noah, tipa ya rafiki yangu yule.
Twende.
Haleluya, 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 haleluya. Hebu nipungie mkono kama unanielewa, nishangilie Baba, mwambie yatosha sasa. Unajua Yesu anakuita bure. Amen. Yesu anakuita bure. Yeye anasema tu njoo, njoo kwangu. Pointi kubwa anayoitaka kwako ni kuamua kuinyanyua miguu na kwenda. Hahitaji chochote. Haleluya. Hahitaji chochote, maana anaelewa mizigo uliyoibeba. Kuna wengine hapa mumebeba mizigo ya kukatishwa tamaa. Huna mzigo wa kukatishwa tamaa. Kila jambo unaolianzisha kwenye hichi kijiji, nasema haliwezekani, alishindwa fulani, wewe utawezaje? Wewe utatoboaje? Wewe utafanikiwaje? Moyo wako umejawa na ganzi, una mzigo, umebeba ukata tamaa, hauoni wapi pa kutokea. Tena wengine wanakupiga na mikwala. Unajua babu fulani mchawi, unajua mzee fulani mganga wa kienyeji, unajua fulani yule yeye ndo anaroga. Unapigwa na mikwala, unaogopa kuonyesha mambo ya maendeleo kwa sababu ya roho ya kukatishwa tamaa. Lakini ukija kwa Yesu hakuna kukata tamaa, unasonga mbele, maana unaye Baba wa mababa anaitwa Yesu. Yeye anaweza, yeye anaokoa, yeye anainua. Hata kama upo hapa hapa Mzugilo, wanakuambia huwezi kutoboa kufika kokote, wewe njoo tu kwa Yesu, utashangaa, utashangaa, utashangaa. Sema amina, sema amina. Nikwambie kitu rafiki yangu, mimi mwenyewe nimetoka huku huku, maisha magumu, unalala kwenye nyumba inauliza niue au nisiue. Yaani unalala kwenye, ikinyesha mvua, wewe unavijua vitanda vinaitwa teremka tukaza, unavijua kitanda kinaitwa teremka, ukilala kinafanya mwenyewe kama bembea. Sasa wakati mwingine unajiuliza hao wazungu wametuzidi wapi? Kumbe bembea tulianza kuzipanda zamani zamani. Sasa hata mimi Kule ni kisafu mwanzo mwisho. Unabukia upupu, unajua upupu wewe? Unajua samaki mchanga? Kula panya. Na kama kuna panya mniletee. Fanya buku hapo. Mimi nagonga. Uhaba wa chakula nyumbani. Unaishi maisha magumu. Kila jambo unaloliwaza kwako. Wengine wanainuka sema, yani wewe unataka kuhubiri, unataka kwenda wapi? Wewe unataka kuimba, unataka kwenda wapi? Wanakatishwa tamaa. Kuna wengine wamekatishwa tamaa. Mzigo umekuwa ni mzito. Hata wakati mwingine anaogopa kwenda kanisani. Mwingine anawaza kwa sababu ya mzigo huu, wapi nitapata faraja? Amini Yesu anakupa faraja. Amini Yesu ukimwendea analo. Haleluya. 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 Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie wewe unaelewa wewe. Mwambie tena wewe unaelewa. Maisha ya watu yamekuwa ya tabu. Sasa Yesu aliona ile picha mzima, kama ambavyo jioni ya leo Yesu anaona picha yote kwa habari ya maisha yako. Kuna wengine hapa kumaliza wiki ni mtihani, ni magonjwa. Asante, huko huko inafika. Kuna magonjwa, yani wiki after wiki umeumwa, wiki after wiki umeumwa, mwezi after mwezi umeumwa. Wewe wa kuumwa, nyuma yako inageuka kuwa dispensary. Watu wa mtaani wanajua kwamba tukiumwa vichwa hapa tuende kwa mama fulani pale, ameshageuka kuwa nesi, anajua hii hapa kutwa mara moja, kutwa mara mbili, kutwa mara tatu, anaelewa na ingali hata unesi wenyewe hujasomea, kwa sababu nyumba yako imejawa na magonjwa, imejawa na misukosuko, imejawa na mabalaa, imejawa na vita ya magonjwa. Lakini ni habari njema, Yesu anasema njoo kwangu na huo mzigo wako wa magonjwa. Yeye anaweza kukuponya, anaweza kuokoa, anaweza kufungua, anaweza kufanya mambo ambayo wakati mwingine kwa wanadamu wanasema kwisha, sio wa leo, sio wa kesho. Yaani hata waombaji wasio na imani, wenye imani hapa wanasema, tumeenda kwa mama fulani hapo, yaani huyu si juu, tuombe tu ila, tuombe tu i, tuombe tu i. Ngoja nikwambie, yoyote unayemkubali Yesu Kristo unakuwa steering. Hebu mwambie mwenzako steering. Mshike mkono jirani yako, mwambie unakuwa steering. Hebu unajua maana ya steering wewe? Umewahi kuangalia video kanda za zamani zile, akina Arnold Schwarzenegger, maaskari wengine wanakufa, yeye anasimama tin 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 tin. Kang, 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 kang. Amepigwa pam. Kawaida ya steering hauawi, sema amina. Steering yoyote hauawi, sema amina. Watatupiga lakini tutawaua, watatuonea lakini watapigwa, watatunyanyasa kesho tutawadharau, watatukimbiza kesho kutwa tutawakimbiza, watatufukuza kesho kutwa wataturejesha. Beba imani, maana Bwana yuko na wewe. Jioni ya leo mkubali Yesu anaweza. Wewe ni steering katika jina la Yesu. Hebu mshike mkono jirani yako, simama naye, mwambie wewe ni steering, wewe ni steering. Mwambie wewe ni steering wewe. Mwambie wewe ni komando wewe. Mwambie wewe ni jemedari wewe. Mwambie wewe ni mtu wa wana wewe. Mwambie wewe ni mtu wa vita wewe. Mwambie wewe ni komando wewe. Mwambie wewe ni bora wewe. Mwambie wewe ni mtu wa maana. Piga kelele. Wewe unadhani wachawi watatutesa hapa? Wewe unadhani wachawi watatuonea hapa? Wewe unadhani wachawi watakuja hapa? Mwambie mwenzako mimi steering. Mwambie tena mimi steering. Na leo mtakoma. Na leo mtakoma. Maana naelewa kuna ilizi zinarukaruka hapa. Sterling amekuja hapa. Mwanaume amekuja hapa. Wanashangaa, wanaogopa, wanatetema, wanahofia. Maana Bwana wa mabwana amewachia watu wake kuwakomboa. Haleluya. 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 Mkumbatie rafiki yako, mwambie wewe ni steering wewe. Mwambie wewe ni Za msaada wako ni Bwana. Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi, linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
lisifiwe la Bwana linalo. Usifiwe,
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
lisifiwe la Bwana asifiwe, Usifiwe. Imba mwanangu, imba.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi
Tena ukiweza kucheza cheza. La Bwana
linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
asifiwe. Usifiwe.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Usifiwe. La Bwana asifiwe. Usifiwe. Mwanangu, imba, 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 imba.
Usifiwe msalaba,
Usifiwe.
lisifiwe kaburi linalozidi yote,
Usifiwe.
asifiwe Mwokozi.
Asante. Asante. Hebu nyanyua mikono yako juu namna hii kwanza. Alafu fumba na macho yako, tulia mwanangu. Tulia mwanangu. Hebu anza kufikiria kwanza. Anza kuona maisha yako. Anza kuona. Kuna mzigo gani umeubeba? Nini unachokisumbukia? Wengine mnasumbuka na mapenzi. Mapenzi yamewatesa. Mapenzi yamewagaragaza. Mapenzi yamewavuruga. Mmekata tamaa. Nasema kuna kuolewa tena. Kuna kuolewa. Unaanza kufikiria na kusema, kila ukiangalia picha na kujia, kila mtoto na baba yake. Ni baba gani ambaye atakubali kubeba mzigo? Ngoja nikwambie, Yesu aishiwi. Yesu aishiwi. Yesu aishiwi. Atakuja baba atakayelea. Atalea. Atalea. Beba imani. Usigeuze na kubadilika kuanza kufanya dhambi. Usiwaze hivyo mwanangu. Yesu bado anakuona wewe wa thamani. Amekupa mwaliko wa pendo la ajabu. Utozi chochote anachotaka ni wewe kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anachokitaka kwako ni moyo. Inawezekana ulipeleka moyo kwa wengine huko, wamekutwika mizigo ya mateso. Tena wengine waliokutwisha mzigo, wengine wamelala mauti. Kila ukifikiria maneno aliyoyazungumza kwako ni magumu, ya uchungu. Kujuta kumekuwa ni kwingi. Mashaka yamekuwa mengi kuliko matumaini kwenye maisha yako. Lakini jioni ya leo tunaye Yesu. Tunaye Yesu. Tunaye Baba wa upendo. Baba anayetuhurumia. Baba anayekupenda mwanangu. Natamani useme mimi niko tayari kuokoka jioni ya leo. Natamani useme nafsi yangu nataka kuweka rehani mwa Bwana. Natamani useme Niko tayari kuyakabidhisha maisha yangu kwa Yesu Kristo. Niko tayari kuyakabidhisha maisha yangu kwa Yesu. Wala tukubadilishi dini wala dhehebu. Tungekuwa tunaangalia hivyo sisi tuliokuja wageni, kila mmoja na dhehebu lake, lakini tunamhitaji Yesu peke yake. Tunamhitaji Yesu. Leo useme tu mimi niko tayari, na utachagua wapi unaenda kusali, wapi unaenda kuabudu, wapi utapokea chakula cha uzima. Leo hii moyoni mwako useme mimi niko tayari kuokoka. Wewe unasema mimi niko tayari kuokoka, nyanyua mikono juu kabisa. Asante, asante. Wewe unasema mimi niko tayari kuokoka, nataka kukabidhisha maisha yangu. Kuna wengine mna mizigo, mnatamani kuacha ulevi, umekuwa ni mzigo kwako, kero, sura imebadilika, imekuwa ya viraka viraka vingi. Sogea hapa mbele, wewe unasema nataka kuokoka, chap chap kwa haraka mwanangu, sogea hapa mbele. Wewe unasema mimi nataka kuokoka, sogea hapa mbele. Milango iko wazi, sogea hapa mwanangu. Kwa wale walionyesha mikono, wewe unasema mimi nataka kuokoka mwanangu, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Yesu anakupenda. Ulizaliwa wewe na utaondoka wewe peke yako. Hutaondoka na mama yako, wala utaondoka na baba yako, wala utaondoka na mume wako, wala utaondoka na mke wako. Utaondoka wewe peke yako, utaondoka wewe peke yako. Wewe peke yako ndio utaondoka. Tamani, tamani leo kusema namhitaji Yesu. Yesu awe kimbilio lako. Yesu awe uzima wako. Yesu awe faraja yako. Yesu awe majibu yako. Tulitafuta majibu kwa wanadamu, badala ya majibu imegeuka kuwa vilio. Tamani kupata majibu kwa Yesu. Tamani, tamani. Cha kutuma ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu
Milango iko wazi, njoo okoke tu.
ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama.
Asante kijana.
Ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Damu yake na sadaka nategemea daima. Yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Hebu nyie mnaokoka.
Ndiye mwamba ni salama.
Hebu nyie ambao mmeokoka nyanyueni mikono namna hiyo. Afu nifuatishe kwenye haya maneno. Naomba useme kwa kumaanisha. Ukiri kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wangu.
Jioni ya leo nimelisikia neno lako, neno lako limegusa maisha yangu, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu.
Jioni ya leo nimelisikia neno lako, neno lako limegusa maisha yangu, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu.
Jioni ya leo, ee Mungu uliye hai, nimejua dhambi yangu, uovu wangu, uasi wangu niliyoufanya, niliyoutenda kwa kujua na kutojua, na kila dhambi iliyotendwa na mimi mwenyewe na familia yangu na ukoo wangu, umeniingiza kwenye mikataba na maagano na matambiko na makafara, alama ya kuzimu imewekwa ndani yangu, utambulisho wa kuzimu umewekwa ndani yangu, na jina langu limeandikwa kwenye vitabu vya kichawi, vya kiganga, vya mizimu, vya mapepo, vya majini, na laana yake imeachiliwa ndani yangu.
Ee Mungu nimejua dhambi yangu, uovu wangu, uasi wangu niliyoufanya, niliyoutenda kwa kujua na kutokujua, na kila dhambi iliyotendwa mimi mwenyewe na familia yangu na ukoo wangu, umeniingiza kwenye mikataba na maagano na matambiko na makafara, alama ya kuzimu imewekwa ndani yangu, utambulisho wa kuzimu umewekwa ndani yangu, na jina langu kwenye vitabu vya kichawi, vya kiganga, vya mizimu, vya mapepo, vya majini, na laana yake imeachiliwa ndani yangu.
Jioni ya leo narudi kwako, wewe uliyesema nije kwako, na mzigo wangu wa dhambi ninauleta madhabahuni pako, mbele ya uso wako, unifutie hii dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Jioni ya leo narudi kwako, wewe uliyesema nije kwako, na mzigo wangu wa dhambi nauleta madhabahuni pako, mbele ya uso wako, unifutie hii dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Jioni ya leo, jioni ya leo, utambulisho wa kimbingu uliobeba ufalme wako uje ndani yangu, kila mahala napokanyaga na hatua zangu ninapogusa, utambulisho wa Baba aliye hai, Yesu Kristo, unitambue, wachawi, waganga, mapepo, majini, mizimu na laana isinijue, kwa jina la Yesu, Nawatangazia, nawatangazia wachawi wote, waganga wote, laana yoyote, mizimu yao, agano yao, ya kwamba mimi sio wao, kwa jina la Yesu, Asante Yesu, Amen.
Jioni ya leo, jioni ya leo, utambulisho wa kimbingu uliobeba ufalme wako uje ndani yangu, kila mahala napokanyaga, na hatua zangu ninapogusa, utambulisho wa Baba aliye hai, Yesu Kristo, unitambue, wachawi, waganga, mapepo, jini, mizimu, na laana isinijue, kwa jina la Yesu. Nawatangazia, nawatangazia wachawi wote, waganga wote, laana yoyote, mizimu yao, agano yao, ya kwamba mimi sio wao, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawakabidhi watoto wako hao kama kwa neno lako ulilolisema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 6 aya 36, wewe umesema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Watoto wa Baba ninawakabidhisha mikononi mwako Yesu Kristo, usiwatupe nje. Adui akiwatesa tena, adui akiwaonea tena, adui akiwataabisha tena, adui akiwafunga tena kwenye yale magereza, magereza ya kuzimu leo yanafunguka, malango ya kuzimu leo yanawatapika, leo yanawafungua, leo yanawaachia waliomezwa maisha yako leo kwa jina la Yesu. Safari, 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 Haya, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo
Haya, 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 haya. Ndio, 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 ndio. Natangaza achia
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe mama, naomba sogea. Huyu hapa, huyu mwingine. Yes, mama sogea. Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Nataka mzigo uondoke. Mungu akufungue. Mungu akufungue. Mungu akufungue.
Yes.
Mungu akufungue. Na ile mizigo ya nyumbani ikaondoke leo. Wale wanaotembea kwenye ile nyumba, wale wanaotembea kwenye hiyo nyumba leo,
Yes. Akachie.
leo,
Yeah.
leo,
Yes.
leo natuma malaika kwenye hiyo nyumba, watembee, wapige vyote, wapige vyote, wapige vyote kwa jina la Yesu, wayatapike maisha yako na uzao wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Ndio.
Asante Yesu, wewe ni wa huruma, wewe ni wa huruma.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Mama, naomba kesho uje kanisani, uje na vile vitu, Usiviache. Uje navyo tuvichome moto, mmeviona. Mungu ameviona, sawa? Uje navyo, usiogope. Na wala usishike. Wasikutishie. Wasikutishie. Mwambie Yesu ameniokoa. Uje navyo tuvichome moto.
Yes.
Sawa mama? Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Kandoromos.
Piga makofi kwa ajili ya huyu mama.
Ripo sikirimosa.
Asante. Wale ambao wanahitaji kuombewa, naomba usogee huku mbele. Wenye matatizo mbalimbali, wenye mizigo mbalimbali, unahitaji kuombewa, naomba ushers tuwapange mistari. Wenye magonjwa, wenye mizigo mbalimbali, njoo hapa tuombe kwa ajili yako. Watumishi wa Mungu wako mahala hapa. Sogea hapa, wale wenye matatizo mbalimbali. Kuna mambo mengi unayasumbukia, kuna mengine huelewi utaenda kuyaweka wapi. Umejaribu kila namna, umetumia mizizi ya kila namna, madawa, vibuyu vingine vinaruka ruka, lakini havijakupa majibu. Bado hali ni ile ile, hali ni ngumu ile ile. Nyumba yako inageuka kuwa kambi ya wachawi, nyumba yako inageuka kuwa kambi ya waganga, lakini leo umhitaji Yesu. Ameniona, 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 kuomba kwangu, ameniona, kulia kwangu, ameniona, mateso yangu, ameniona,
Yes.
ameniona, ameniona,
Ameniona.
Hebu nyanyua mikono yako juu namna hii. Tamani Yesu akuone sasa hivi.
Yes.
Tamani Yesu akuone. Tamani Yesu akuone kwenye afya yako. Akuone kwenye hilo shimo walilokuweka. Tamani Yesu akutoe huko. Kwa imani yako jioni ya leo. Ukiruhusu imani kwamba anayeniona ni Yesu, unatoka kwenye hilo kaburi. Ukiruhusu imani anayekuona ni Yesu, sio mwanadamu, unatoka kwenye hilo jeneza. Ukiruhusu imani ya kwamba Yesu ameniona, unaondoka kwenye hilo tego, huo ugonjwa, hiyo hali mbaya, unaondoka kwenye hiyo hali, unaondoka kwenye hiyo hali, kwa sababu ni Yesu anayekuona.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu anayekuona yuko hapa.
Ndio.
Yesu anayekuona yuko hapa, yuko hapa.
Ndio. Yuko hapa.
Ukiweka hiyo imani, hakuna kushambuliwa tena na wachawi, hakuna kushambuliwa tena, hakuna manyanyaso tena, hakuna kudharauliwa tena, hakuna kutengwa tena, hakuna kuachwa, kwa sababu Yesu amekuona.
Yuko hapa. Yuko hapa. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Yes. Yes. Muona Yesu.
Yesu amekuona. Fumba macho yako, nyanyua mikono, nyanyua mikono.
Yako. Yes.
Mwambie Yesu akuone sasa. Tamani Yesu akuone.
Futa moto, futa moto, futa moto.
Akuone. Kama ni tabia za watoto wako, tamani Yesu aingilie kati. Hawaone hao watoto. Mwambie Yesu, wewe uliwaweka humu tumboni. Uliwaweka tumboni si waje wanisumbue wala wanipe mateso. Hao uliowaweka tumboni hawa warudi tena wazaliwe upya.
Ukazaliwe kwa mara nyingine. Sio na tabia hii. Mwambie ikatae na hiyo tabia. Mwambie hii sio tabia. Kama ni mume, mwambie Mungu muone mume wangu. Afanye changes zitokee, zibadilike, zibadilike. Nyanyua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, jioni ya leo nimeisogelea madhabahu yako kwa unyenyekevu na upendo.
Jioni ya leo nimeisogelea madhabahu yako kwa unyenyekevu na upendo. Leo unaniona machoni pako nimesogea.
Leo unaniona machoni pako Nimesogea.
Mimi mtoto wako, umeyaona mateso yangu, umeyaona mapigo ya adui wanayoyaachia, wanayoyatuma kwenye maisha yangu, wanayoyatuma kwenye afya yangu, wanayoyatuma kwenye nyumba yangu, wanayoyatuma kwenye mashamba yangu, wanayoyatuma kwenye mifugo, wanayoyatuma kwenye ndoa yangu, wanayoyatuma kwenye elimu ya uzao wangu.
Mimi mtoto wako. Umeona mateso yangu, umeona mapigo ya wanayoyaachia, wanayoyatuma kwenye maisha yangu, wanayotuma kwenye afya yangu, wanayotuma kwenye nyumba yangu, wanayotuma kwenye mashamba yangu, wanayotuma kwenye mifugo, wanayotuma kwenye ndoa yangu, wanayotuma kwenye elimu ya uzao wangu.
Jioni ya leo niko mbele yako Yesu Kristo, Yesu Kristo, niguse tena wale wachawi walionigusa, yale mapepo walionigusa, yale majini yaliyonigusa kule kuzimu kunakonisikia, wachawi walionipeleka kwenye magereza, wachawi walionipeleka kwenye makaburi, waganga walionifunga kwenye miti, kwenye mapango, kwenye milima, kwenye majamanda, kwenye vilindi vya bahari, kwenye vilindi vya maziwa, kwenye mito.
Jioni ya leo niko mbele yako. Yesu Kristo, Yesu Kristo, niguse tena wale wachawi walionigusa, yale mapepo walionigusa, yale majini yaliyonigusa, kule kuzimu kunakonisikia, wachawi walionipeleka kwenye magereza, wachawi walionipeleka kwenye makaburi, waganga walionifunga kwenye miti, kwenye mapango, kwenye milima, kwenye majamanda, vya maziwa, kwenye mito.
Jioni ya leo nawaambia kwa jina la Yesu, wananiachia, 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 wananiachia kwa moto, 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 kwa moto.
Jioni ya leo nawaambia kwa jina la Yesu, wananiachia, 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 wananiachia kwa moto, kwa moto, kwa moto,
Wananiachia wale maadui walioshikilia maisha yangu, walioshikilia hatima yangu, walioshikilia nyota yangu, wananiachia, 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 wananiachia. The power of God. Beba hiyo mizigo, beba hiyo mizigo, beba hiyo mizigo. Safari, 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 safari.
Yes. Yes. Yes.
Toa yote kwenye hiyo tumbo.
Hai, hai, hai.
Leo naachia leo naachia leo naachia safari.
Kila mahali. Kila mahali. Kila mahali.
Beba hiyo mizigo, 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 beba hiyo mizigo.
Kila mahali. Moto ni moto ni moto ni moto ni moto.
Leo, safari, safari, hizo ngome leo zinaanguka, leo zinaanguka, leo zinaanguka.
Fire. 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 Fire.
Safari, nenda, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka.
Zinaanguka. Anguka. Haya, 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 haya.
Wachia leo, wachia leo, wachia leo, wachia leo.
Fire. Fire. Kila mahali. Kila mahali, kila mahali, kila mahali.
Leo vinachomoka hizo mibaya, leo vinapasuka, hiyo mipasuka leo inapasuka.
Vinapasuka. Pasuka.
Haya, wanabeba, wanabeba vyote, wanabeba vyote, wanabeba vyote, wanabeba vyote.
Pasuka. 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 Vinapasuka.
Leo huo mkoba wa uganga ninaulipua, ninaulipua na uchoma moto kwa jina la Yesu.
Peleka ndani.
Ye mizimu sikeni.
Ye mizimu sikini, leo mnaondoka, leo mnaondoka, leo mnaondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Fire.
Naiachilia hiyo nguvu, naiachilia hiyo nguvu, achilia hiyo nguvu.
Haya, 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 haya.
Watoto kwa
Damu ya Yesu na moto, ni damu ya Yesu na moto. Hamtakaa, hamtakaa.
Mungu amesikia kilio chako. Leo unafunguliwa.
Huo ni moto, huo ni wako ndani, ni moto, ni moto, ni moto.
Leo unafunguliwa. Leo unafunguliwa. Hao waliokumeza
Ndio, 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 ndio.
Leo wanakutapika, leo wanakutapika, leo wanakutapika, leo wanakutapika, leo wanakutapika, leo wanakutapika.
Wanakutapika, tapika, tapika, wanakutapika leo.
Hivyo vilivyobeba.
Fire.
Nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka, nenda haraka.
Tapika, fire, fire. Wanakutapika, wanakutapika kila mahali, wanatapika, wanamtapika kosaka, kosaka, ndio, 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 wanakutapika, wanakutapika kila mahali.
Toa yote, toa yote, toa yote kwa jina la Yesu. Toka kwenye roho, toka toka huko haraka, toka huko haraka. Yesu amekufa. Haya machoni, haya machoni, haya machoni, haya machoni, haya machoni.
Haya, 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 wanamtapika kwa moto, fire,
Moto, moto, moto. The power, power of God, power of God.
powerful,
Hamwezi kukaa hapa, hamwezi kukaa hapa.
Haya, hamtakaa huko ndani. Ndio, hamtakaa.
Hii ni nguvu ya Baba aliye hai, hii ni nguvu ya Baba aliye hai.
Hamtakaa. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu aliye hai.
Kila hatua mlioibeba, hatua za uharibifu,
Fire! Moto unawaka huko ndani.
Yesu akufungue, Yesu akufungue leo, Yesu akutie nguvu leo, Yesu akufungue leo, akumbuke na uzao wako, akili yako ikafunguliwe, ikafunguliwe.
Ni moto, ni moto, ni moto. Ni moto, ni moto. Ndio, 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 ndio. Fire! Fire!
Tamani Mungu aguse na kwako.
Ndio.
Unaweza ukajiona uko salama, lakini huko salama. Kuna vijana nawaona hapa, hamko katika hali ya kawaida, na kesho najua kuna nguvu itatembea kwa wamama na vijana na mabinti zao. Kuna vijana mko hapa, ndoto zenu zimefeli, lakini tamani huo mzigo uje kwa Yesu.
Yes.
Unaweza ukajiona kwamba wewe ni mjanja kweli kweli, lakini nataka nikwambie kuna vitu watu wanakudhoofisha, na vijana wengi mmedhoofishwa hapa, mmedhoofishwa. Mazingira wakati mwingine yamewadhoofisha, lugha za mazingira zimewadhoofisha, lakini Mungu anataka kutoka kwenye huo mzigo. Nenda kwenye chaneli yako, tamani chaneli yako, tamani mnara wako, uwe na king'amuzi kinachonaka.
Yes.
Tamani, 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 tamani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Ndio, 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 ndio. Ndio. Yes.
Haya malango yaliyokushikilia leo yanakuachia, leo yanakutapika, leo yanaachia, leo yanaachia, leo yanaachia, leo yanaachia, leo, leo, kwa sauti ya Mungu inakuita leo, toke huko, leo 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 kwa jina la Yesu.
Yes. Ya kuachia kabisa. Yes. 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 Yanaachia. Yanakuachia. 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 Ndio. Toka huko. Yes. Yes. Toka huko. Unatoka. Unatoka.
Hebu sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, jioni ya leo nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mbele ya makumi elfu ya maadui zangu waliojipanga wakaweka vikao juu yangu, hata ile siku iliyozaliwa waliweka vikao na maandamano wakayaweka, na uchawi wakauweka, na uganga wakauweka, uolonzi wakaachia, na mavazi ya kuzimu wakayaweka ndani yangu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Jioni ya leo nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mbele ya makumi elfu ya maadui zangu waliojipanga vikao yangu, hata ile siku iliyozaliwa waliweka vikao na maandamano na uchawi wakauweka, na uganga wakauweka, ya kuzimu wakayaweka ndani yangu.
Leo nasema na wale wote waliofanya, walioyatenda, ninaowajua na nisiowajua, walio hai na waliokufa, jioni ya leo wapigwe,
Leo nasema na wale wote waliofanya, waliotenda, ninaowajua na nisiowajua, walio hai na waliokufa, jioni ya leo wapigwe.
Paza sauti yako, wapigwe,
Wapigwe.
Paza sauti yako, wapigwe,
Wapigwe.
Paza sauti yako, wapigwe,
Wapigwe.
Hebu nyanyua mikono yako, fumba na macho, isikilize hiyo nguvu ya Mungu. Ikatembee kwenye nyumbani, ikatembee shambani, ikatembee kwenye biashara, ikatembee kwenye karama na vipawa vya watu hapa, ikatembee, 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 ikatembee kwenye uzao.
Yes. Yes. Ndio. Ndio, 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 ndio. Inatembea. Inatembea sasa. Ikatembea.
Wale waliosema wewe ni tasa, waliosema wewe ni tasa, hutaweza kuzaa tena, leo, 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 kwa jina la Yesu.
Ikatembea. Ndio, ndio. Ndio, nguvu ya Mungu. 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 Ikatembee.
Asante Yesu.
Huo utasa usiwepo tena.
Asante Yesu.
Usiwepo tena huo utasa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Huo utasa usiwepo tena.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Twasema
Asante.
twasema
Asante.
twasema
Asante wewe Mungu wetu.
twasema
Asante.
twasema
Asante.
twasema
Asante wewe Mungu wetu.
leo nasema
Alafu niwapeni siri. Ukiangalia kuanzia kule huku, yani hapo muone mzee hapa. Amina, ni vijana.
Hamna mzee. Hamna mzee.
Alafu ukiwa ndani ya Yesu kuna raha. Unakuwa handsome ghafla. Kama ni binti unakuwa peace peace kweli kweli. Sasa ili uwe peace njoo kwa Yesu. Na kesho semina ya vijana. Sema amina. Yaani mimi rafiki yangu nitakushangaa ukianza kujishaua, oh mimi wewe njoo huku. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, tembea kama wewe ni sterling. Asante sana.
Mpe Yesu makofi mengi tena na tena. Jericho, Jericho, Jericho,
Ngome zimeanguka chini, chini,
Jericho, Jericho, Jericho,
ngome zimeanguka
Jericho, Jericho, Jericho,
chini, chini, ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Bwana ametutetea,
Bwana ametutetea,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Bwana ametutetea,
Bwana ametutetea,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Ametutetea,
Bwana ametutetea,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Bwana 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 ametutetea,
Bwana ametutetea,
uchawi umeanguka,
uchawi umeanguka,
Bwana ametutetea,
Bwana ametutetea,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Bwana ametutetea,
Bwana ametutetea,
magonjwa yameanguka,
ngome zimeanguka,
Bwana ametutetea,
Bwana ametutetea,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Bwana ametutetea.
Bwana ametutetea.
Nisikie bezi hapo. Hebu nisikie bezi huo. Wapi vigelegele kwa Jehova?
Mungu abariki kesho. Mungu ni yule yule jana hata leo milele, habadiliki. Yeye ni yule yule, Mungu ni